Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura yake 29
Ndio.
mstari wa 14.
Ehe.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani
Lakini mimi ni nani na watu hawa wangu ni wanani
hata tuweze kutoa
hata tuweze kutoa kwa hiari yetu?
kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
Vyote vyenye tuko navyo vinatoka kwa Mungu, na katika vitu vyako. Ehe. Amen.
Amen.
Tuikale tu asome Hagai sura yake ya kwanza. Inakuwa tu sura mbili, utasoma sura yake ya kwanza mstari wa 8 hadi 9. Aje chapitre.
Tunasoma kitabu cha Hagai sura yake ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahi,
Pandeni milima, mkalete miti, mkaijenge nyumba, mimi ndafurahi,
nami nitatukuzwa, asema Bwana.
nami ndatukuzwa, asema Bwana.
Mlitazamia vingi, kumbe vimetokea vichache.
Ehe. Kumbe kimetokea vya kidogo.
Tena mlipovileta nyumbani, nikavipeperusha.
Tena mlileta vileta kwenu, mi peke nikavipeperusha. Nani mwiko asema Mungu tule
Ni kwa sababu gani?
kwa juu ya nini?
Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi, kwa sababu nyumba yangu
Ni kwa sababu nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo nyinyi mnakimbilia kitu, kila mtu nyumbani kwake.
inaharibika, nyie kwenu ehe, ehe, iko na kimbilia kutengeneza kwake.
Amen.
Amen. Soma shuka kidogo.
10 nasema, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa
Ehe. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe mana.
zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa
Ehe. Nao nimeizuia.
isitoe matunda.
Ehe.
Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima
Nami ehe, ndiyo kipwa ikuye.
na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoacho nchi na juu ya mwanadamu na juu ya wanyama na kazi zote za mikono.
Eh. Ndiyo. Eh. Ndiyo. Eh. Eh.
Amen.
Endelesha.
Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehoyadaki kuhani mkuu pamoja nao mabaki yote ya watu wakaitii sauti ya Bwana
Eh. Yoyakaki. Wakati sauti ya Bwana.
Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma.
Eh. Ndiyo. Eh.
Nao watu wakaogopa mbele za Bwana.
Wakaogopa mbele za Bwana.
Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi.
Eh. Akisema ni apre kumaliza ogopa na kumfurudilia Mungu, njoo Mungu akarudia tena.
Mimi nipo pamoja nami, asema Bwana.
Eh. Eh.
Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu na roho zao mabaki za watu.
Ndiyo. Eh. Achia tu pale.
Amen.
Amen. Tuchapie Yesu makofi. Unaweza uliza mwenzako hivi, nini yenye Mungu alibakia nako? Biblia inasema kabla hatujazaliwa Mungu alitujua, alitutakasa, alitufanya gisi tuko. Lakini jana nilisema ya kwamba wakati ambapo unapozaliwa, kama ulikuwa na baraka, adui shetani naye analeta obstacle. Sema obstacle. Ile obstacle wanasema, wanaweza sema tena blocage, tena inaweza sema kizuizo. Sema kizuizo. Katika maisha yako hakuna kenye weye hauna. Uko na gari, uko na manyumba, uko na maparcel, uko na kila kitu, lakini kuna kizuizo. Sema kuna kizuizo. Unaweza kuwa uko hapa, lakini kuna kizuizo kinatuma weye usibarikiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kama gari uko unatafuta haiko mbinguni. Mbinguni hakutembei magari. Hapa kudunia ndio kunatembea nini?
Si ni kweli? Na akaongea tena huko, ukitafuta manyumba, magari, manguo hazikae huko mbinguni. Hapa ndio tutavaa manguo, hapa ndio tutakula, hapa ndio kula. Ni kusema kila kenye tuko tunatafuta hakiko fasi ya mbali, lakini kiko karibu na sisi. Ambia aliye pembeni yako, karibu na wewe ni wapi? Ambia aliye pembeni yako, eska haiko wewe. Haleluya. Nikasema inaweza wezekana huko hapa, lakini kuna mtu ambaye anashika muujiza wako mkono. Nataka niambie mtu mmoja ambaye hii juma tunaenda kuanza akutana na mtu ambaye ana muujiza wake. Niko nasema ukutane na mtu ambaye iko na muujiza wako. Kama ni gari, ukutane na mtu ambaye iko na gari yako. Kama ni nyumba, ukutane na mtu ambaye iko na nyumba yako. Kama ni kitu chochote, ukutana na mtu ambaye iko na nini? Na vitu vyako. Sema yawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo uko navyo lakini hauyaviona. Lakini niko naambia mtu mmoja mwenye ataviona katika jina la Yesu. Kama ni nyumba utayaona, hautakufa kabla cha kwako walikuja kukamata mwa dunia hakijakuwa. Pamoja na Yesu tutafanya vitu vikubwa sana. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, avec Jésus nous ferons des exploits. Na tutaona mambo makubwa na mazito ambayo hatujawahi kuyaona. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ufanye angalisho mama nena na mwenye unaikaa pamoja naye. Anaweza kuwa tena njo blocage ya kufanya nini? Ya kutuma wewe usiendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui wako haiko mbali, iko karibu na wewe. Ninaweza kukualika kanisani, lakini tena mimi ndio nakuvunja nini? Ndio maana nakwambia usifatane fatane na mashauri. Kuna mtu anaweza ona wewe unataka inuliwa, nyota yako inaangara, unaanza takata na kuambia unafatani ni kule kukanisa. Haleluya. Jua ya kwamba ule ni obstacle wa maisha yako. Ni kizuizo cha kutotuma wewe usiendelee mbele. Lakini nataka nikwambia kuwa na objective. Songa mbele. Songa tena mbele. Nikasema juu ya Zakayo, nikasema Zakayo alikuwa na objective, alikuwa anatafuta mkuyu atapandia. Na nikasema haiko kila mkuyu njoo wanapandia hako. Nikaongea haiko kila kanisa njoo kanisa yako, na haiko kila kanisa njoo Mungu iko ndani. Kuna makanisa ambayo Mungu haiko ndani, lakini ni bi nyumba ama haiko tu ni nganda au ni vya jamaa. Amen. Basi amwiko mnaona makanisa ziko saa sana za famii. Pastor anakufa, mtoto wake anaingia, wala mbele aende, anaacha bibi wala anaacha mtoto. Kanisa haiko vile. Kanisa ni nyumba ya Bwana, na mwana iongoze ifua aitwe na Bwana. Yeye iko na misio ya Mungu. Kama hakuna, hakuna. Jina la Bwana libarikiwe. Aro akikatala kuokoka binamwangalia. Haiko kusoma Biblia, haiko kusoma masomo ya Biblia ndio kukua pastor. Juu na kakarara anaweza isoma. Si ni kweli? Na kofia anaweza isoma. Na redia misi anaweza isoma. Hata Fally Ipupa anaweza isoma. Kila mtu anaweza soma masomo ya nini? Lakini haiko ndio pastor. Leo vituruturu viko makanisa, kila aliyesoma teoloji wanamuita pastor. Pastor kunini? Ku teoloji. Ah, je comprends. Kila mwenye anasoma pedagogie wanamuitaka eska anafundishaka? Sama ni wa mécanicien. Ni bongo. Haleluya. Unajua kuandika tableau kuko position. Sasa unakutana mtu yuko naandika vya inafichika, ni mwalimu. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa haiko vile.
Ndio niko nataka niseme, Zakayo yeye akajua ya kwamba kuko kwenye Yesu atapita. Yesu akipita hapa ataniona. Nikasema Yesu akikuya maisha yako anafichikaka aibu yako yote. Wale walikuwa wanaona Zakayo kuwa mfupi, wakamwona sana nani? Wayulu. Acha Yesu akuone wayulu, akutie wayulu, na kila aliyekudharau akuwe na kuona kwa kilometri, asikuone kwa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akakuwa na determination. Akasema haba watu nikienda polepole hivi haba taniona. Inabidi nife nini? Ni bunde bunde tu moya hivi, nipande pande kumuti. Bwana asifiwe. Oro, zamani walikuwa wanavala makanzu bila kaleso. Haleluya. Ndio kila mtu alikuwa anapita alikuwa anachungulia nani? Malgré kumchungulia, lakini sali shuka tu kumuti. Pahali wamchungulie wote wakafanya nini? Wakampigia saluti. Acha na we aibu yako ambayo iko inaonekana kwa watu, kesho Yesu afanye nini? Arudishe aibu yako kuwa nini? Heshima. Sema yawezekana. Haleluya. Papa. Sa Yesu anaenda kwa nani? Kwa Zakayo. Tena Yesu akamwambia, Bwana, niko naenda na nini? Kukula. Aibu inaonekana tena. Juu ya determination yako, acha Yesu afike maisha yako. Mwai 14 jours, iwe 14 jours yako, Yesu atatembea kwako, ataikala na we. Oro Yesu akikala na we. Haleluya. Papa Josué, Yesu akaikala kwako leo, nani muhata kusemesha? Mie presida apite tu munyumba mwangu, apite kulupango afanye 5 minutes, 5 tu, Goma muzima itakuwa niambia nife nini, nibalombe nini. Sasa Yesu akifika mwako, nani mwatacheza? Nani mwatasema? Nani mwata kudharau? Acha Yesu apitie maisha yako, aikale pamoja na wewe, akule, ashibe na saze. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe huyu Yesu. Asifiwe tena Yesu. Ambia aliye pembeni yako, kama wewe ndio utakuwa kizuizo changu, ndakuponda. Mwambie leo ndakuponda kama wewe ndio kizuizo changu. Kama wewe ndio utatuma nisiendelee, ndakuponda. Kama haiko vile ndakufyeka. Naambia kila adui yako leo, usimuogope. Usimwogope, mwambie ndakufyeka leo, ndakuponda utoke munjia ya benediction yangu. Mungu alinipa yote. Kama wewe utakuwa mpaka wa baraka zangu, ndakuponda. Sema ndakuponda leo. Kila adui anayesimama maisha yako tutamponda. Simama mponde, simama, simama mponde, simama mponde tu, simama mponde. Kama ni rafiki yako pondaye. Ya. Pondaye kwa jina la Yesu. Pondaye kwa jina la Yesu. Pondaye kwa jina la Yesu. Ay. Ya. Pigwaye. Pigaye. Ambia yavunjike. Ambia yakwale. Ambia yatoke maisha yako. Ule adui anayesimama mu maisha yako, anayezuia baraka zako, anayezuia ndoa yako, anayezuia watoto wako, anayezuia benediction, pondaye. Pondaye kwa jina la Yesu. Pondaye kwa jina la Yesu. Fyekaye. Ambia Bwana vyenye vitakuwa kwake. Ambia Bwana vyenye vitakuwa kwake. Ambia Bwana vyenye vitakuwa kwake. Fanyangaye. Kanyangaye tu. Kanyangaye tu. Vunjaye. Umwambie avunjike leo. Umwambie akwale.
Umuvunje, aumie tena.